Ajira. Nyinyi mnanielewa watu wa Lwandeti? Tunaelewana? Kwa sababu hiyo safari hii nimekuja kwenu na nimekuja mapema. Nyinyi, huyu mtu ya kitendawili anakuja anawa confuse. Oh, kitendawili, ria, TV, alafu mambo yenu inaharibika. Ndio huyu mtu asiwasumbue tena. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Nimekuja hapa kuomba nafasi ya kuunda serikali pamoja na nyinyi. Nyinyi mtakubali tuunde serikali pamoja? Nyinyi mtakubali tuunde serikali pamoja? Sasa si mimi ni mtu, yani kweli tu kweli. Yani mtapiga hii barabara yote mkitafuta kitendawili na mimi niko hapa? Hapana. Hapana, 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 hapana. Yaani wacha tuambiane ukweli bwana. Watu wa Lwandeti. Tunaelewana? Mimi rafiki unaweza kutafuta, lakini jirani unapatiwa ama namna gani? Sasa mnataka kuniambia Mungu alifanya makosa mimi na nyinyi tukakuwa majirani? Si mimi ni mtu ya hapa? Sasa nyinyi ya mapema ni wa mambo niwaambie ni tumereli tuka barabara tunaendelea. Tunaendelea. Lakini ile program tia program it's too anafanya nini? Sasa ya next inawaambia program ya next tume ya moja mambo ya housing, agro-processing, manufacturing, ajira ya hawa. Uliza wengi wetu ni mimi, si ni kweli? Kwa vijana hawa ni watoto wetu, si tumewasomesha diploma, certificate, degree. Usipopanga vijana, uliza nyinyi hawa vijana sasa, jameni, wataingia waingie waingie tuwa. Ndio mimi kama panga kazi yote mwaka ujao ilikuwa tumepanga big four, weka bilioni 1 ajira ya hawa vijana wetu as a priority. Tunaelewana? Pili, kazi na sema kazi sababu mahali unalisha mtoto wako, mahali unapata riziki, hapo ndio kazi, si ni kweli? Na ni jukumu letu kama serikali, kazi yako ni jukumu letu kama serikali kupanga ili hiyo kazi kidogo siku moja iwe kazi. Na ndio mimi ninasema mara 80% inafanya kwenye biashara wanaitwa micro enterprise. Hawa chini ndio asilimia ya biashara. Lakini biashara wa chini hawana usaidizi, hangaishwa na hapa date sio jua na mvua, kama sio kosa pesa kwa Shylock, hangaisha askari anawahangaisha, kopa pesa kwa Fuliza, wekwa kwa CRB anahangaika. Ndio mimi ninasema mwaka ili kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini tunaweka bilioni 50 kila mwaka.
biashara wa watu wa chini, ndio wasiingizwe kwa Fuliza, wasiingizwe kwa CRB, waweze kuwa na pesa. Kila mtu tuinue biashara ya kila mtu, kwa sababu kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Na tu mimi nawaambia pesa kwa kilimo. Najua sehemu hii, unajua wakati mimi wa kilimo ilipunguza gharama ya mbolea mpaka ikafika 2500. Saa hizi hiyo mbolea tena imefika shilingi 5,000. Si ni kweli? Ndio mimi nawaambia next year tunaweka pesa kwa mambo ya kilimo ili tuhakikisha kwamba kila mkulima anapata haki yake. Tumepunguza gharama ya mbegu, tumepunguza gharama ya mbolea, tumefukuza mabroka na makatel ili kila mtu aweze kupata riziki yake kutokana na mazao yake, kama ni mahindi, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni maziwa, tuwatengenezee soko ya sawa sawa, ndio kila mtu aweze kujisimamia na tutengeneze chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasemaje watu wa Lwandeti? Mnakubaliana na mimi? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tuwasaidie kupanga kilimo, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya kila mtu. Lakini wale mimi nashindana na wao, bwana Kitendawili na wengine, ati wanasema ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati watengeneze kiti ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui cheo ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lwandeti, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuwapangie kilimo. Nauliza Lwandeti kwa sababu sitaki kufanya makosa. Nyinyi watu ya Lwandeti, mnakubaliana na Kitendawili anasema tubadilishe katiba kwanza? Eh? Mnakubali tubadilishe katiba kwanza? Mnakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya vijana, tupange biashara yenu hapa na tuwapangie kilimo, kila mtu aweke pesa kwa mfuko? Wangapi wanakubali uchumi? Tupange uchumi kwanza, uchumi, uchumi, uchumi. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Lwandeti? Hiyo ndio ajenda yetu ya mwaka ujao. Na unajua hawa watu mimi nashindana na wao watakuja waseme hapa, oh, Deputy President hii maneno anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndio Deputy President ya Kenya saa hii, ama hii Jubilee si mimi na Uhuru, ama si tumejenga reli, si barabara hizi zote tumeunganisha hii mastima yote, tumepanga hii mambo ya TTI yote. Mimi mkiniona hii kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana na mambo ya kilimo na biashara yenu ni kazi ngumu kuliko ile reli tulijenga. Eh? Mimi nauliza nyinyi, sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Lwandeti, kwa sababu mimi sitaki safari hii mupige kura kwa guesswork. Mimi nataka mupime na kila mtu alipwe na kazi yake. Kama mtu hana kazi asipatiwe kazi. Ama mimi nataka niwaulize, si mimi nashindana na hawa watu? Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president? Sasa mimi nataka niwaulize hapa Kakamega, barabara hapa nimesimamia, tumejenga 350 kilometers ya barabara hapa, ya Navakholo hiko, ya kule Musanda hiko, ya hapa Soi mnaona inatengenezwa, ya kule Ikooli inaendelea, ile ingine tulipanga ya Sigomere imekamilika. Sasa hapa hapa Kakamega sitima ilikuwa 20,000, saa hii imefika 120. College mlikuwa naye ilikuwa 3, tumetengeneza ingine 6. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lwandeti, hawa mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Kakamega iko wapi? Wapi? Kazi ya bwana Kitendawili mumeona hapa? Kazi ya ile mtu ya katikati mumeona hapa? Si Mtu akishakuwa prime minister si ni kama tu kuwa deputy president kama mimi. Sasa kama mtu umepatiwa kazi, umekuwa vice president ama umekuwa prime minister, Kakamega hakuna hata alama moja. Hata mimi nasikia hata kwenda sadaka peke yake ya kanisa hajaonekana kwa bana. Jameni, si kila mtu alipo semaje? Kwani hii mashindano ni mashindano ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na kama mtu hana kazi si atembee? Mimi nataka niwaulize, kama mtu hajafanya kazi, amekuwa kiti hii na ile, sasa saa hii amefika miaka 80, ndiye atajua kuanza kupanga kazi? Hapana, hapana. Hapana. Bwana, lazima tuambiane ukweli. Ama namna gani watu wa Lwandeti? Tumekubaliana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Ndio tupange hii kazi pamoja? Mimi nauliza tu swali ya mwisho. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Kwa sababu unajua njama ya hawa watu ni kutupanga katika chama ya kona, kabila na chama ya kijiji. Mliona hata chama ingine inaanzishwa jana ya kijiji ati kujaribu kusumbua Musalia, kuhangaisha kina Wetangula, na mwenye kupanga hiyo ni mtu hii ya kitendawili tu anapanga ati akoroge hapa. Mimi nauliza nyinyi, tafadhali msikubali tugawanywe, ati tupangwe kwa chama ya kona hii, chama ya kabila hii, chama ya sehemu ile, chama ya kijiji hii. Tunaelewana? Kwa sababu hao wanaotupanga kwa hiyo mambo ya kabila na kona na chama ndio njia ya rahisi ya kutugawanya ili waweze kuendelea na kupanga mambo madogo madogo, tukose kupanga ajira ya hawa vijana. Na ndio mimi nimekuja hapa watu wa Lwandeti mapema niwaulize, jameni, mnakubali tuungane? Jameni, mnakubali tuungane? Si nimekuja kuuliza kwa unyenyekevu. Mnakubali tuungane? Hulialala pamoja. Hebu wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Na mnakubali tutengeneze serikali kwa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote na iko na uwezo wa kupanga mambo. Nyinyi tarumbeta ngojeni. Tarumbeta nilisoma kwa Biblia itapigwa siku tunaenda mbinguni. Kwani iko safari ya kwenda mbinguni leo? Si bado tuko? So nyinyi watu wa tarumbeta ngojeni. Bado tuko area, hatuendi mbinguni mapema. Ama ni aje Lwandeti? Tumekubaliana? So mnakubali tuungane jameni kwa chama ya UDA hiyo ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya wote. Chama ya UDA saa hizi tuko na wabunge 10 wa kutoka Western na tuko na wabunge 160 wa Kenya. Na ndio sababu tunatengeneza serikali ambayo itahudumia Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Hulialala. Huli pamoja. Kabisa kabisa. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Wewe Boni Khalwale, si wewe usalimiane. Haya, wapi makofi ya Bullfighter?
Mubushi bulayi, muhonji bulayi, mushiri mwoyo, khuli halala, Mwami Yesu itsominywe. Bana beru ya uongozi ambayo imekuwako hapa nyumbani ya kusema kwamba if we must work with government tupitie kwa Raila, ndio Raila tumwambie mambo yetu, ndio aambie president, ndio president aambie Raila, ndio Raila aambie Mudavadi na Wetangula, ndio wakuje huko. Listen to me. Listen to me. Hiyo yote mwaka huu tumekataa, imeisha. Kama president sio Mluhya, Akitaka kuzungumza na Waluhya, atazungumza na Waluhya direct. Hatatumia Raila. Raila yenye kura anapata kutoka kwetu, anatumia kula. Hata hii handshake na BBI na Kasia, Raila amepata 200 billion, hakuna hata sumni yenye imefika hapa Western Province. Ndio mimi nasema vile mmekubali tumuunge jirani wetu, ndugu yetu, hustler kama sisi, William Ruto mkono. Ruto awe president, akileta maendeleo aleta hapa direct. Number 2, ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula. Wakati Uhuru na Raila walikuwa wanawazungusha State House Mombasa, State House Nairobi, ndio waingize mrengo ya ODM wakati ya Azimio la ujinga hapa Kasarani, walikataa hiyo maneno. Mudavadi hakuenda, Wetangula hakuenda, aliyebaki huko ni huyu mzee mkora anaitwa Atwoli peke yake. Wetangula na Mudavadi, they have done us proud. Mwayanza. Sasa step ya mwisho ya Mudavadi na Wetangula, wajue kwamba we are waiting for them. Watoke huko waje, sisi wote tufanye na Mheshimiwa Ruto kazi. Mudavadi, kama una kiti fulani unataka, kama ni kiti ya permanent secretary chukua, kama ni kiti ya minister chukua, kama kiti ni ya deputy president chukua, mwenye atakupatia ndio huyu. Ruto atakaa kwa kiti kimoja inaitwa President of Kenya. Hii viti ingine yote iko free. Mudavadi achukue kaya bwana, khwenya makhuba kabui, khwenya khukhola bindu, khutsi khusiera, khunyanya bindu. Aya, aya, aya. Sasa niko hapa na timu ya viongozi wetu. Nyinyi viongozi mtatuia radhi. MCS, I thank you. Parliament aspirants from Lugari na nje, I thank you. Here wenye watazungumza ni wale